Miundombinu hii ya ofisi ama sehemu za kutolea huduma za serikali likiwemo jengo hili la ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia imejenga miundombinu mingine ambayo ina uhusiano mkubwa na maendeleo ya kiuchumi. Na mtazamaji, nikiangalia sasa naona sasa msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli unaingia sasa katika eneo hili kwa ajili ya hii shughuli kubwa ya uzinduzi wa eneo hili. Kama ambavyo tumekueleza, Mheshimiwa Rais atapokelewa hapa na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Atapokelewa pia na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na moja kwa moja mara baada ya kuingia katika eneo hili atakwenda katika eneo ambako limetengwa kwa ajili ya kufungua na kukata utepe kuashiria kuzinduliwa kwa ofisi za rais katika ikulu hii ya Chamwino leo tarehe 13 April 2019, akiwa anaandika historia baada ya tangazo la rais wa kwanza wa awamu ya kwanza hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba sasa tunahamia Dodoma na makao makuu ya serikali yanahamia Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais sasa ndio anaingia katika eneo hilo. Naona pale anapokelewa na Mheshimiwa Rais ameongozana na mkewe Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, na tayari naona sasa anashikana mkono na Mheshimiwa Makamu wa Rais, anashikana mkono na Mheshimiwa Waziri Mkuu, anashikana mkono na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi na viongozi wengine wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Namuona Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa kuhakikisha kwamba kila kitu hapa kinakwenda vizuri. Kwa hivyo muda mfupi ujao Mheshimiwa Rais atazindua jengo hili kama ambavyo tumezungumza, na hivi sasa anakwenda moja kwa moja katika eneo ambako limewekwa jiwe la ufunguzi wa ofisi hii ya Rais. Naona Mheshimiwa Rais kwanza anaanza na kuweka jiwe la msingi. Kwa hivyo hebu tushuhudie sasa hapo. Mheshimiwa Rais amesimama pale, 1, 2, 3, akiwa ameshika utepe, kitambaa kile cha jiwe la ufunguzi. Wanafungua pale na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hatimaye historia imeandikwa hapa Chamwino Dodoma. Anashikana mkono. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hongera sana Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi. Ufunguzi tayari umeshafanyika na sasa Mheshimiwa Rais anaelekea katika eneo la kukata utepe ambako atakata utepe akiwa ameshika utepe ule na Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, mke wa Rais yuko pale, Katibu Mkuu Kiongozi namuona yuko pale, Mkurugenzi Mkuu wa Usalama wa Taifa, mke wa Rais Mama Janet Magufuli yuko pale. 1, 2, 3, anakata utepe pale tayari. Kwa hiyo ni rasmi sasa Ikulu ya Chamwino imefunguliwa. Mheshimiwa Rais anashikana mkono na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na Makamu wa Rais, tayari Mkurugenzi Mkuu wa Usalama wa Taifa anamwambia mama, hongera na wewe umekuwa sehemu ya historia kwa kufungua ofisi hii. Sasa twende tuangalie angalau kidogo maeneo ya ndani ya ofisi hii, tujionee jinsi ofisi ya jengo hili la Ikulu, ofisi ya Rais Ikulu ilivyo katika sehemu ya ndani. Hapa ndio sehemu ambayo Watanzania wengi watakao kuwa wanafika hapa kwa ajili ya kupata huduma wataanzia. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais sasa anapita katika maeneo mbalimbali, na hebu tufuatilie tuangalie jinsi ofisi hii ya umma ilivyoandaliwa hapa Chamwino Dodoma.
Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ameshaona baadhi ya maeneo ya ndani ya ofisi yake hii katika Ikulu ya Chamwino hapa mkoani Dodoma. Tayari anakwenda sasa kuendelea na ratiba nyingine katika eneo hili. Anapita katika baadhi ya maeneo kujionea miundombinu iliyojengwa katika Ikulu hii ya Chamwino hapa Dodoma. Anapata maelekezo pale kutoka kwa Dr. Moses Kusiluka, katibu mkuu wa Ikulu. Katibu mkuu wa Ikulu anampa maelezo juu ya mazingira ya jengo hili la ofisi ya Rais katika makao makuu hapa Dodoma.
Huku ni nyuma ya jengo ambako kuna parking, Mheshimiwa Rais.
Anaeleza kwamba ujenzi.
Jengo la ofisi lingine ambalo nalo limejengwa na Suma JKT. Na mbele kabisa upande ule kule ni zahanati nayo imejengwa na Suma JKT. Nyuma haya majengo kuna limejengwa na Suma JKT. Ndio Suma JKT. Ndio Suma JKT. Ili TBA. Majengo madogo madogo yako kama 12 ambayo 10 yamejengwa na Suma JKT pamoja na kukarabati, na moja ukarabati mkubwa wa jengo la Tete ya Tete.
Vijana hongereni sana.
Tumekarabati 5, tumejenga kantini na jiko na kule ni changing room. Tumejenga hilo jengo lilikuwa la usafirishaji, tumelifanyia ukarabati. Awali lilikuwa la usafirishaji, sasa hivi ni jengo la uhasibu. Tumejenga zahanati kule. Tumejenga hapo mlangoni kwenye main entrance kuna majengo mawili. Jengo moja litakuwa la ukaguzi na jengo lingine litakuwa la polisi. Tumekarabati karakana ya zamani. Kwa hiyo baada ya karakana ya zamani afande, tumejenga kituo cha mafuta kipya kiko kwa kule chini. Tumejenga karakana mpya kule chini. Ndio afande. Na tumejenga na ukuta huu mdogo wa ndani wa mita 630. Jumla tumefanya kazi 11 afande. Ndio afande.
Haya, Mungu awajalie sana. Hongereni.
Naam, huyo ni Meja Machemba ambaye ametoa maelezo juu ya miundombinu iliyojengwa hapa katika ofisi ya Rais Ikulu Chamwino hapa Dodoma, na Mheshimiwa Rais anawaambia kwamba mengi wataongea katika ratiba inayofuata, lakini kwa kifupi majengo haya yamejengwa na Suma JKT. Hili ni moja ya mashirika ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Lakini pamoja na Suma JKT pia Wakala wa Majengo Tanzania TBA wameshiriki katika ujenzi wa ofisi hii kuu ya Rais Ikulu hapa Chamwino. Kwa hivyo sasa Mheshimiwa Rais anaelekea katika sehemu nyingine kwenye ratiba yake hii leo, baada ya kuwa ameshuhudia baadhi ya maeneo ya ofisi hii ya Ikulu hapa Chamwino Dodoma. Mheshimiwa Rais sasa anapita katika maeneo ya mbele ya Ikulu hii ya Chamwino, ameongozana na makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hali kadhalika Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na Na moja kwa moja sasa anakuja kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi waliopo hapa waliokuja kushuhudia tukio hili. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, na ndugu viongozi tuliopo hapa. Mheshimiwa Rais tayari ameshazindua majengo haya na kujionea baadhi ya maeneo yaliyopo katika Ikulu hii. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi sana labda nimkaribishe Katibu Mkuu Ikulu, kama kuna lolote la kuzungumza na kama utawasalimu viongozi na wafanyakazi waliokusanyika hapa, basi yeye atatuongoza. Karibu Katibu Mkuu.
Nikafupi Mheshimiwa. Sawa Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wengine waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi wa jengo hili. Kwa kifupi sana kama ulivyoeleza Mheshimiwa Rais, jengo hili limejengwa na Wakala wa Majengo ya Serikali TBA na limejengwa kwa miezi takriban 11 hivi. Ni jengo lenye ghorofa 2 na ni jengo ambalo lina ofisi yako mwenyewe na ofisi ya makamu wa rais, pia na ofisi ya katibu mkuu kiongozi na wasaidizi wako wengine. Pamoja na jengo hili Mheshimiwa Rais, kuna majengo mengine 12 ambayo yako hapa. Majengo mengi kati ya haya yamejengwa ama kukarabatiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini kupitia kampuni yao ya Suma JKT. Pia tumejenga ukuta, kuna ukuta wa ndani ambao umejengwa na JKT na ukuta wa nje, sehemu ya ukuta wa nje kwa ajili ya sehemu hii ambao una kilomita 3.5 umejengwa na Jeshi la Wananchi kikosi kwa operation maalum. Pia Mheshimiwa Rais, zoezi lingine linaloendelea hapa ni ulipaji wa fidia, ukamilishaji wa ulipaji wa fidia ambao tunatarajia utakamilika next week. Hakuna shida so far. Tulikuwa tumesimama kidogo kwa sababu tulikuwa tunafanya uhakiki wa ulipaji wa fidia. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, sisi tuliopo hapa na watumishi wa Ikulu tunayo fahari kubwa sana kwamba kupitia maono yako umeweza kutekeleza ndoto ya muasisi wa taifa letu wa Mwalimu JK Nyerere. Tunakuwa sehemu ya historia, tunakushukuru sana sana sana. Kwa kifupi ndio maelezo ndio nayo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu Ikulu. Na Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza basi kwa maneno mawili matatu kabla hatujaendelea na ratiba. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi, basi baada ya maelezo hayo, kwa kuwa Mheshimiwa Rais ana ratiba inayofuata katika maeneo ya mji wa kiserikali, basi baada ya hapa moja kwa moja tunaelekea huko ambako tutashuhudia Mheshimiwa Rais akizindua majengo ya ofisi ya kiserikali katika eneo la Ihumwa hapa Dodoma. Asanteni sana kwa kushiriki na karibuni sana Ikulu.